Now, on our Musically Speaking, we had a sit down with Watendawili. In case you don't know them, trust you me, you know them. They were part of Rumba Japani. They were formerly known as Kaskazini, but they rebranded to Watendawili. Let's listen into that interview.
Mama, mama, nilitaka nikupe penzi ya kiasi cha juu, wewe ukaamua utaendea mabazu.
When niliingia high school niko na manze wase wako passionate about it vi serious. Wase alikuwa nilienda Upper Hill School nikarealize wase wako passionate about muziki vi serious sana. Nikasema manze, okay, hii ni kitu naweza penda kufanya. Nikaimba kwaya siku moja, siku mbili, niko na wase wanasema niko na sauti poa, na mimi nilikuwa na tu manze, ah, ni kuimba tu, si big deal. After hiyo ndio sasa nikarealize okay, hii ni kitu nataka kufanya. After high school nikapata na brother yangu, ndio sasa ikakuwa solid kabisa.
Afrika Angelina Jolie, usinisare juu ya moni. Afrika Angelina Jolie mama. The memory yenye niko nayo ya kwanza ni kulikuwa na boy fulani alikuwa anacheza tu drums class 4, alikuwa anaitwa Benja. Luckily nakumbuka jina yake Donom Primary, kama Benja ataona hii. Benja alikuwa anachezanga drums, alafu mademu akiosha class, mi napiga zile marap za nani ni kiatu na hizo marap tu za utoi utoi utoi, lakini watu walikuwa wanafurahi, the whole class wanafurahi. So nikaona wow, hii ni kitu kumbe yenye naweza fanya na wasee wanabambika bambika. So kuanzia tu class 4 yani nilikuwa na rap rap, nagonga loka. So watu wakisoma mimi niko hapo tu tch, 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 napiga loka, naandika tu ma rap nini ma verse. So nilikuwa rapper initially, bado mimi ni rapper, but ilifika point pia SDA, madhangu anaimba imba kwa keja nini, pia najaribu kujaribu kuingia kufanya maharmonies na yeye ananiambia ni mbaya, lakini hata sijali, naendelea tu ka progress ka progress until nikapatana na Israel akanipatia hiyo confidence ya bro, by the way, kurap uko sawa, but pia na feel unaweza, you can sing as well. And from there it just continued mpaka pale tuko sahi. Nasema mstari kwangu zinatoka tu vifine na ndo na maana naroga kwa Grapevine. Hii mstari itoki kwa ubongo, inatoka ndani ya spine.
Our former member Chris Cleve alipatana na BN kwa wedding. Alipatana kwa wedding fulani, wakaanza kuongea hiyo time, wakaanza kuongea. Chris akaambia BN, manze, mi niko kwa Rende, naitwa Kaskazini na si andika ma songs na mini songs zetu ni kali, so give us a shot. So BN manze akampatia namba yake, but alikuwa tu zile za "Ah, it's just another fan manze, hata bombard simu yangu, but sawa." Akampatia namba. So hiyo siku akatucall akatushow manze, nipata na BN leo na BN anadai kusikia ngoma zetu. So akamsukumia masong zetu nini nini. A week after BN akataka kutumeet, so akatuita kwake, tukaenda kwake manze, ilikuwa session poa sana. Hatukuandika hata song, haikuwa hata kitu audition or anything, tuliongea tu na tukatoka hapo na so much inspiration. Ilikuwa siku poa. So after hiyo Sauti Sol wakaanza kuja show zetu.
Tufiti hivi akimama mpaka moyo wangu unasimama, na ungekuwa chakula penzi wangu ningeweka nyingi, kupata mchuzi kama wako manze si rahisi.
We entered as a group, we entered as three people. We were the only group in Sol Generation. And we felt like a lot ilikuwa up to us because Sauti Sol wenyewe ni group. So pia walikuwa na expect a lot from us because pia si ni group. So walikuwa wanataka wasi wenyewe wata take over after them.
Take over, yeah.
So pia si tulikuwa tumepatiwa yani kipao, ni kipawa kikubwa ile yani you guys are the next yani, so there was definitely a lot, a lot, a lot of pressure.
Power. A lot of pressure. Personally, the first song I ever recorded, yani ilikuwa mic vizuri, ilikuwa Extravaganza. So you imagine that's the first song ever recording and doing the first song with Bensoul, Nviiri, Sauti Sol, ilikuwa mad, ilikuwa mad, but ilikuwa experience poa honestly.
Njoo basi ukuwe wangu.
Ilifika point yenye 2020 was an eye-opening year. So us as a group, we weren't really stable. Unajua, so si wenyewe hatukuwa stable kama group, tunataka kuform our own thing. As I said in the beginning, tulikuwa tunataka kuform sasa a new group.
And leave Kaskazini. So we had to bring this forward to Soul Generation as a company and Sauti Sol and talk to them as si kama maboss, yani tu watuelewe human to human. So tukawaeleza, wakasema okay sawa, but initially in the contract tumesign three people wamesign Kaskazini. So now that's what the contract says. So now we are Watendawili, so it can't continue. But it was mutual respect because we also felt like at that point, we also felt like we needed something fresh, and the label environment probably was not the thing we needed at that moment. So, and that's why tukashake tu mkono and parted ways.
Maisha ya panda shuka we hautaki, sasa mimi nategemea tu bahati, unataka kutengenezewa kucha kila wiki.
Kurebrand first of all si kitu rahisi, alafu kurebrand then kuhave kukuwa na fans like wase, kuna wase fresh na pia kuna wase wamekuwa na sisi from Kaskazini. Ni immense love na ni poa. So far so good, man. I give thanks.
Oh, no, no, no. Oh.
So Sio Siri was not the first single as a Watendawili. It was the first official video as Watendawili, but we have a project out with a great artist called Ethan Muziki. He's amazing. Inaitwa Love Language, so people should check it out. Yes.
Sina ni kama tena haunijui jina, no, na haukujikinga, nasikia tena ushapewa mimba, na sio siri tena, sio siri, sio nikiweza, sio siri tena, sio siri.
Different songs have different inspiration, but I feel immediately tulitoka Soul Generation, tulikuwa na hii thirst, hii kiu ya kujua, ya kukua tu kwa ground, yani ya kusikia kina Munish, yani wale watu wa chini, yani wale watu kwa local, yani the local mwananchi, the local citizen anasikizanga nini, anapenda nini. Yani hatukuwa tunaangalia music in a global ati Rema nini nini, tulikuwa tunataka kujua tu Wakenya wana feel nini, yani tulikuwa tunataka kuspeak to the ordinary Kenyan. So I think immediately after tulitoka Soul Gen, hiyo ndo tulikuwa tuna dive deep kupata inspiration ya lyrics from that angle.
Wanatuchoma na mkojo, tunawalipia mkopo, wanapenda kula hongo, kisha wanahara na mdomo.
We have new projects coming. We're still working, working, but we're gonna drop, and once we drop next, we're gonna drop like 3 songs at once. So people, just expect a heavy load of music coming through.
Kaza, oh kaza, kaza mshipi, kaza, oh kaza.
All platforms tunaitwa Watendawili, angalia Spotify, Boomplay, Deezer, kila mahali. Search tu Watendawili. Yeah.
Nataka ukuwe wangu for real, for real. Nataka ukuwe wangu for real, for real, for real.
Watendawili, they are absolutely talented.
Yo, man, these guys are dope.
They're very talented.
Woo!
Yeah. Now we have come to the end of the show, but before we leave you guys, we have to talk about our very own Victoria Kimani, who got to perform in Kinshasa, DRC. You know, this show was courtesy of Ferre Gola.
Woo! Ferre Gola. Can you imagine? These people did this collaboration 7 years ago to Cheze. Imagine.
Yeah, it's a song that was done 7 years ago.
Imagine. 7 years ago.
How come hatuichezi huku?
Saizi ni old school, man. It's about time.
Yeah.
It's about time we celebrate our own.
It's about time. That show was massive. Ferre Gola has such a following. You know, they filled up a stadium.
Woo!
The stadium had over 200,000 people. So we big them up.
What?
You know, we give them a shout.
Absolutely, man. Big props to Victoria Kimani. Sadly, we've come to the end of the show, and kama kawaida, wacha tu nitume tu salamu kwa Evelyn Munene all the way from Ongwaro. Eh?
Yeah.
Ongwaro massive. Big shout out to you.
Alrighty, you know what they say, if you did not See it on Grapevine,
then it most probably never happened.
Adios.
Adios.